Kwa kawaida, eneo hili ni njia inayotenganisha nyumba, lakini leo lilikuwa uwanja wa vita. Tukio la kurushiana mawe kati ya makundi hayo mawili ya Pipeline na Kayole lilihatarisha mamia ya watazamaji wakiwemo wanawake na watoto.
We will protect our things. We will protect our people. We will protect Mama Mboga. We will protect Mama Duka.
Biashara tumefunga, tunangojea tulipe rent, na si watu wa huku wanakuja kuprotest, ni watu wengine kutoka kwingine.
Makundi yote mawili yalijihami kwa mapanga, mawe na fimbo. Vijana kutokea Pipeline walilazimika kulinda biashara zao na waliwashutumu vijana kutoka Kayole kwa kupanga njama ya kupora. Wakati huo huo, polisi ambao walikuwa wamejihusisha na vita na waandamanaji kwa muda wa saa 4 kuanzia saa 6 adhuhuri waliona mzozo huu kama afueni ya muda.
Hatutaki wizi. Wamama wote wa Pipeline tumetangaza kuanzia saa hii mfungue vibanda vyenu, tunawalinda.
Ndogo ya ndogo. Ndogo ya ndogo tu twende.
Mapema leo, wakazi wa Kware walirejelea shughuli ya kuopoa miili kutoka kwa timbo ya Mukuru Kwa Njenga. Saa 6 na dakika 19 mchana, maiti ilipatikana katika timbo na kuopolewa dakika 10 baadaye. Sasa zaidi ya miili 10 imeopolewa.
Tunaingia kitu 17 hapo. Mili zote tangu mili zianze kutoka kwa hii shimo.
Lakini kufikia Jumatatu, takwimu ya serikali ilionyesha miili 10 pekee ilikuwa imepatikana.
Kwa hivyo muonge ukweli, kama ni mwili moja sema ni moja.
Katika ujumbe wake, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu imelaani kupatikana kwa miili katika timbo ya Mukuru Kwa Njenga. Tume hiyo inasema matukio ya Mukuru Kwa Njenga ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Hata tunaposubiri matokeo ya uchunguzi wa maiti kutoka kwa timu za uchunguzi, tume imeanzisha uchunguzi wake huru kuhusu swala hilo na itatoa taarifa ya kina mara tu uchunguzi utakapokamilika. Vijana wanaendelea kulalamikia serikali kutoshiriki shughuli ya uopoaji miili ambayo imeingia siku ya 5. Ben Kirira, K24, Nairobi.